Mapigano makali yamezuka eneo la Mamandioma huko mashariki mwa Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini nchini Kongo. Mwanajeshi mmoja wa Umoja wa Mataifa auawa. Mapigano hayo ni kati ya jeshi la MONUSCO na waasi wa Uganda wa ADF walioko Kongo. Wanajeshi wa Kongo pia wanakabiliana na waasi hao. Inadaiwa kwamba hadi sasa waasi wameua watu takriban 22 katika eneo hilo. Maelfu ya Wahispania wajitokeza katika mji mkuu wa Katalonia, Barcelona, kupinga kujitenga kwa jimbo hilo, ikiwa ni wiki moja baada ya kufanyika kura ya maoni juu ya jimbo hilo kujitenga. Serikali kuu mjini Madrid imeipinga kura hiyo, huku Waziri Mkuu Mariano Rajoy akitishia kutumia nguvu za kikatiba kuyafuta mamlaka jimbo hilo endapo litajitangazia uhuru.
De los extremistas, de los radicales y de la CUP. Y tiene que hablar con ese 50% del Parlamento.
Nchini Ujerumani, chama cha kansela Merkel CDU na washirika wao CSU wamekubaliana kuhusu sera ya wakimbizi. Duru zasema kutokana na makubaliano hayo, sasa Ujerumani itapokea wakimbizi 200,000 kwa mwaka. Hii inamaanisha kwamba hakuna tena kizingiti katika suala la kuunda serikali ya mseto kati ya vyama hivyo viwili, washirika na FDP na Kijani. Uturuki yatangaza kusimamisha utoaji wa visa katika ofisi zake zote za ubalozi nchini Marekani. Hatua hiyo ikiwa ni kulipiza kisasi kufuatia mvutano unaozidi kati ya mataifa hayo mawili. Jumapili, ubalozi wa Marekani nchini Uturuki ulichukua hatua kama hiyo baada ya mfanyakazi wake raia wa Kituruki kukamatwa mjini Istanbul. Afrika Kusini na Chad zatiliana saini makubaliano ya kurudishwa faru 6 weusi nchini Chad. Faru hao watarudishwa mwakani baada ya kukaa Afrika Kusini kwa miongo kadhaa. Mara ya mwisho wanyama hao kuonekana Chad ni mwaka 1972.